السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل جنة فردوس لعباده المؤمنين نزلا، وجعل نار جهنم للكافرين دار البوار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علا، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi mwalimu wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, kwanza nikihusia nafsi yangu pamoja na kuzusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mafanikio ya hapa duniani leo na kesho akhira yako chini ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kawaida yetu ya siku ya Jumanne baada ya salatu dhuhuri, kukumbushana juu ya masail mbalimbali ambayo yanafungamana na alamul jinni wa shaitan, masala ambayo yanafungamana na ulimwengu wa majini na mashaitani, kwa sababu hapo ndipo ambapo inasalimika akida ya Muislamu na imani sahihi, na vile vile inaweza kuharibika akida au imani ya Muislamu endapo ulimwengu kama huu wa majini na mashaitani hautokuwa ni wenye kufahamika vyema. Na kufikia kuyazungumzia masala haya, ikawa tumefikia pahali tunazungumzia sifatul mualij alladhi au allati yajibu an yatahalla biha. Tunazungumzia sifa za tabibu wa Kiislamu ambaye amechukua jukumu la kuwasaidia ndugu zake Waislamu katika janga zima la ulimwengu wa majini na mashaitani wa kibinadamu au wa kijini. Tunazungumzia huyu tabibu, sifa gani awe nazo ili akubalike kwa tabibu wa Kiislamu? Je, ni lazima tabibu awe na bakora? Ama je, ni lazima tabibu awe na kilemba? Ama anakuwa namna gani? Ili sisi Waislamu tunaposibiwa na masaili ya mashaitani au masaili ya majini au masaili ya kiuchawi na hasad, ni nani ambaye tuweze kumwendea kutokana na sifa tulizozijua ambazo wanachuoni wametuelezea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia sifa hizo, naye Mtume sallallahu alayhi wasallama akaweza kusummarize habari kama hiyo, liyakuna ala ilmin, ili Muislamu awe juu ya ujuzi wa kufahamu ni tabibu nani anaweza kumwelekea ili kuweza kutatua matatizo yake yaliyomsibu ya mashaitani au ya wanga. Tukasema sifa ya kwanza ambayo tabibu anatakiwa kuwa nayo, al-ikhlasu, ni tabibu awe na ikhlas katika amalia yake mzima ya tiba. Na tukasema al-ikhlas ni kazi ya moyo. Ili tabibu awe na ikhlas, lazima moyo wake uwe msafi.
Akishakuwa na ikhlas, hatotafuta sifa za watu, bali atatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tabibu akiwa na ikhlas hatotafuta sifa za watu, bali yeye atakuwa yuko mbioni kuzitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kufikisha kwa ndugu zake waumini kile ambacho kwamba kinapaswa kufikishwa na kukomeka na yale ambayo kwamba hayafai. Mfano, itakuwa labda musabu yuko mbali, yule aliyesibiwa na matatizo yuko mbali, akasema huyu bwana, hebu leteni shati lake, ama leteni viatu vyake, ama leteni nguo zake, tutafanyia shughuli hizo nguo, na yeye atakuwa sawa sawa. Duaul mu'minu au almuslimu li akhihi almuslim bidhahri alghaib, kumwombea Muislamu, kumwombea ndugu yake Muislamu akiwa mbali ni jambo wake, Mtume alizungumzia lipo, lakini hapahitajiki nguo, hapahitajiki cowboy wala vesti wala viatu vya mgonjwa au vya ndugu Muislamu aliyoko mbali. Ikiwa aliosibiwa na matatizo yuko mbali na tabibu, yule tabibu hapaswi kuitisha vesti ya mgonjwa huyo wala kuitisha jilbabu ya dada huyo wala chochote kilichopo. Ataazimia na ataekania na atamwomba Allah, ima kwa kusoma Qur'ani ama kwa dua za kawaida ambazo kwamba amezifundisha Rasulullah, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, matendo kwa Allah subhanahu wa ta'ala yanachukuliwa kwa nia. Ima ataje jina la aliyosibiwa kwamba Allah, ewe mkarimu, ewe mwenye kuitikia dua, tuna ndugu yetu fulani wa fulani yuko sehemu fulani hivi sasa, tunamuombea kwako ya Allah umtatulie tatizo lake. Ndugu kama yule atapata afueni na hali zake zitakuwa sawa. Lakini eti lete shati lake, lete kanzu yake, lete kofia yake, hizi mara wainaa hatujaziona wala kuzipokea kwenye vitabu vya aima vya wanachuoni, hatujaona. Kama zipo insha Allahu taala, tukionyeshwa na hadithi zipo tutakubali, lakini maadamu hatujayaona hayo hatuwezi kubali. Jambo la pili ambalo tumezungumzia tabibu awe nalo, kasema asabr, tabibu awe na subra katika kazi yake hii, lazima afungamane na mlango mzima wa subra. Na ikiwa hii subra, Mwenyezi Mungu anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anawalipa wale wenye subra malipo yao pasi na hesabu. Kwa hivyo tabibu awe na sifa ya subra mahma kanat, kwa namna itakavyokuwa hali, tabibu awe na nini? Na subra. Leo tukiingia katika nukta ya tatu, adamil yasi, pasiwe na ukataji tamaa. Tabibu asikate tamaa kwa hali ya mgonjwa, wala mgonjwa asikate tamaa kwa hali aliyokuwa nayo. Adamil yas, sifa ya tatu ambayo tabibu ajipambe nayo, tabibu asiwe na tabia ya kukata tamaa. Na vile vile mgonjwa aliyesibiwa na matatizo au Muislamu aliyezungukwa na majanga asiwe na tabia ya kukata tamaa. Hii ni sifa mbaya sana, mtu kukata tamaa kwa hali aliyokuwa nayo, au tabibu akata tamaa kwa sababu anaona hii hali ni mzito hii. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, inna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo yeye ni muweza, na kisha Allah kwa kila kitu amekizunguka kwa ujuzi. Jambo zote, mambo yote Allah anayafahamu tena kwa ujuzi. Kwa hivyo ikiwa jambo limekuwa gumu, wewe kama tabibu na wewe uliosibiwa jambo hilo, la tayas min rahmatillah, usikate tamaa na rehma nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mwanachuoni mwandishi wa kitabu Minhajul Qur'ani liilaji as-sihr wal mass ash-shaytani Usama Muhammad Awadh anasema Waqad yatilu alilaju, inaweza chukua muda mrefu tiba. Umetarajia ilikuwa ni siku 2 ama 3 ama wiki ama mwezi mmoja, lakini al-amru kana aksa dhalika, lakini jambo likawa tofauti ya maazimio ya tabibu. Naam, umemtazama mgonjwa kwa ile kwamba mtu amefanya kazi kwa muda mrefu, labda miaka 5, miaka 10, miaka 20, kama vile Abu Hasanati sasa hivi ni mwaka wa 12 kutoka nianze shughuli hii, nimefikisha mwaka wa 12. Sasa kwa mtazamo huo nikamtazama aliyenijia au mgonjwa aliyoko mbele yangu, nikakwambia ndugu yangu, ndani ya siku 7 au ndani ya siku 14 kwa taufiki ya Allah utakuwa uko sawa. Hii ni utaratibu wa kibinadamu na mtazamo wa kibinadamu kutokamana na uzoefu wa kazi hiyo. Walakin idha tala alilaj, lakini zile siku zitakapoisha na muda ukawa mrefu umeenda, kinachotakiwa adamil yas, tabibu asikate tamaa. Da, nilimwambia huyu siku 14, sasa hivi tuko siku 21, sasa hivi tumeenda siku ya 30, wiki 4 zimekwisha, lakini hali bado. Kinachohimizwa hapa adam Elias, tabibu asikate nini? Tamaa. Na huyu aliosibiwa asiangalie zile siku, lakini shekhi, uliniambia siku 14 mimi, ama uliniambia tatizo ni siku 7, au uliniambia ni mwezi mmoja ama siku 21, lakini hadi sasa naona hali bado. Anatakiwa mgonjwa huyu asiwe na sifa kata nini? Tamaa. Adam Elias, lianna alilaj qad yatulu, kwa sababu hii amalia ya tiba inaweza kuwa ndefu nje ya muda uliopangwa. Waqad yayasu min ashifa, na anaweza kata tamaa kutokana na kupona. Tabibu akata tamaa kwa mgonjwa wake kwamba hapa sasa nimekutana na mwamba, mwamba ambao ukiupiga rungu unawaka moto. Wakati mwingine unaweza jipata unamfanyia mtu tiba, lakini kila anaporudi hali ndio inaongezeka. Kila siku inapoongezeka ndio na yeye anaongezeka, lakini hatimaye ukapata hali ile inashuka polepole, inashuka polepole mpaka akakuwa sawa. Almuhim, adam alyas, watu tabibu pamoja na mgonjwa wake na familia ya mgonjwa wasikate tamaa. Wa hadha min a'dhami alghalat, Sheikh anasema na jambo hili ni kosa kubwa la wengi. Hapa ndio panapatikaniwa kosa kubwa, tatizo kuu kwa tabibu au kwa mgonjwa kukata tamaa. Akawa anapigiwa simu, hapokei simu tabibu, au yuko bize, hana muda, niko hapa, niko pale, mpaka mwisho hali kama ile inakwenda hivyo. Kwa hivyo, wa hadha min a'dhami alghalat, jambo hili la ukataji tamaa ni kosa kubwa. Wa aqbahi sifat, na ni sifa mbovu kwa tabibu. Kwa hiyo ndugu Muislamu atakayekuwa amechukua maamuzi kwamba mimi nitasaidia ndugu zangu Waislamu katika ulimwengu huu wa majini kwa kutatua matatizo yao kupitia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, afahamu kwamba yeye asikate tamaa kwa hali ambazo atakutana nazo kabisa. Li'annahu, kwa sababu la yaisu ma'a rahmatillahi ta'ala, hatakiwi wala hawezi kata tamaa Muislamu kutokana na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala ya'rifu almuslimu al-yas, wala Muislamu hajui kabisa tabia kukata tamaa. Muislamu wa kweli tabia kukata tamaa hana. Muislamu tabia ya kukata tamaa kwake haipo. Yaani katika zile tabia ya ukataji tamaa kwa Muislamu afute, isiwepo. Fahadha huwa sayyiduna Yaqub. Hapa tukimzungumzia Yaqub alayhi salatu wasalam, kisa chake ni maarufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kumzungumzia Yaqub juu ya mwanawe Yusuf alayhi salatu wasalam, Yusuf alayhi salatu wassalam alitoka mikononi mwa baba yake akiwa ni mtoto mdogo, akiwa ni kijana mdogo. Ndugu zake wakuu wakamuomba ndugu huyu kwa baba yao ya kwamba sisi tuachie Yusufu ya abat, e baba yetu, tutaenda kucheza naye, tutaenda kufurahi naye tukiwa pale mali kwenye kuchunga mifugo yetu. Na Yakub kawakubalia wanaye jambo hili. Akitoka mikononi mwa baba yake akiwa mtoto mdogo, lakini baada ya Yusuf kutoka mikononi mwa baba yake, kapotea mikononi mwa baba yake 40 sana, miaka 40. Kile kipindi Yusuf alayhi salatu wassalam anakutana mzee wake Yakub, alikuwa ni mtu wa miaka 40 kutoka utotoni mwake. Wama yaisa Yakub, wala hata siku moja Yakub hakukata tamaa kwamba sasa imekwenda miaka 5 simuoni mwanangu, kwamba sasa imekwenda miaka 20 simuoni mwanangu, sasa imefika miaka 30 mwanangu simuoni, mpaka afika miaka 40, wala hajakata tamaa Yakub alayhi salatu wassalam. Kasema nini Yakub? Wawasa banihi biadam al-yas, akawahusia watoto wake waliobaki nyumbani kwake kwamba msikate tamaa. Wabayana anna al-yasa min sifati al-kafirin, kisha akawabainishia wanawe Yakubu aliobaki nao ya kwamba kukata tamaa ni sifa ya makafiri. Waislamu hawakati tamaa, wanaokuwa tabia hii ya kukata tamaa na rehma za Allah ni makafiri. Ikiwa Yakubu anazungumza haya, Mwenyezi Mungu akayanukuu maneno hayo kwa ndani ya Qur'ani akitusimulia sisi, akasema nini? Yakubu anawaambia wanawe, ya bani yadhhabu, enyi wanangu tokeni muende. Fatahassasu min Yusufa wa akhihi, muende mkamfanyie uchunguzi na kumtafuta Yusuf na ndugu yake Benyamin. Kapotea Yusuf miaka 40, lakini bado anatoa amri kwa wanao waliobakia nyumbani, enyi wanangu tokeni, nendeni mukamtafute Yusuf na ndugu yake Benyamin. Shekhe, mwanao apotee nyumbani kwako miaka 40, uwaambie waliobakia nyumbani tokeni kamtafuteni Hamisi nyie, ni jambo linaingia akilini? Miaka 40 bado mzee unasema tumtafute? Tushaenda vituo vya polisi, tushaenda kwa chifu, tushaenda hospitalini, tushaenda mochari, tushaenda jela zote, kila pahali tumefika. Ah bana, kama utatafuta nenda wewe. Lakini Yakubu anawaambia wanawe, ya bani, enyi wanangu, idhhabu, nendeni, fatahassasu min Yusufa wa akhihi, mukamtafute Yusuf na ndugu yake Benyamin. Hapa tukumbuke ni kipindi cha miaka 40, Yakubu hajakata tamaa. Muislamu anatakiwa aige hilo. Maradhi uliougua kwa mwaka mmoja, maradhi yaliyokusumbua kwa miaka 3, magonjwa yaliyokuzuka kwa miaka 10, la tayasu min rauhillah, usikate tamaa wewe kwa rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukosefu wa kazi kwa miaka 5 ama 10, usikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukosefu wa kupata mtoto, umeoa, umeolewa Muislamu, umekaa miaka 3, 4, miaka 10, 15, usikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama ukishafanywa vipimo na daktari akasema hauwezi zaa, usikate tamaa na nani? Na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Yakubu imepita kipindi cha miaka 40 juu ya mwanawe Yusuf, lakini anawaambia waliosalia nyumbani kwake, idhhabu, wanangu tokeni muende, fatahassasu min Yusuf wa akhihi, mukamtafute Yusuf na ndugu yake. Wala tayasu min rauhillah, wala hakuna anayekata tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun, Hakuna anayekata tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala na upana wa Mwenyezi Mungu na ujuzi wake isipokuwa kaumu ya watu makafiri. Kwa hiyo Waislamu, gonjwa la kata tamaa kwao hakuna, wala baada hin. Tumenasema anapoomba yule aliyodhulumiwa akaomba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anasema ittaqu da'wata almadhlumin, iogopeni dua ya mtu anayedhulumiwa, iogopeni dua ya mtu aliyedhulumiwa, kwa sababu hii dua hii yuhmalu ala alghamami, inabebwa mawinguni wala haibaki. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wala ansurannaka walau ba'da hin, la ansurannaka walau ba'da hin, mja wangu nitakunusuru hata kama ni baada ya muda. Kwa hivyo aliyedhulumiwa shamba yake, aliyedhulumiwa kuvunjiwa heshima yake, aliyedhulumiwa kwa namna yote, akitaka msaada wa Allah, akielekeza shtaka zake kwa Allah, aliyeibiwa mali yake, anapoomba na kuinua mikono kwa Allah, Mwenyezi Mungu anamwambia wala nansurannaka wala ba'da hin, ewe bana we, tutakusaidia, tutakupa nusra hata kama ni baada ya muda. Lakini je, Waislamu analo hili? Ataona inachelewa dua yangu, eti niinue mikono, ya Allah, ya Rabb, ya Karim, ainue mikono kisha atosheke kwamba Allah kishamsikia. Shekhe, unafanya albadiri. Kwa nini shekhe ufanya albadiri? Kwa nini? Kwa nini ukimbilia albadiri wakati daima inazungumzwa albadiri ni shirk? Li'annahu min du'ai al-amwat, kwa sababu albadiri ni kuomba waliokufa. Na ikiwa hii albadiri ni dua sahihi, chungu kinafata nini? Lete chungu, lete kitambara cheusi na cheupe na chekundu, lete jogoo ama lete mbuzi. Baada ya amalia hii kishaisha, ikiwa imekusudiwa kuua, ikiwa imekusudiwa mtu achizike, inategemea kwa wapi. Bwana, chungu hiki nenda ukakiweke chini ya mvungu wako siku 7. Ikifika siku ya 7 saa 8 usiku, chukua chungu hicho. Ikiwa mtu huyu aliyofanya hiyo dhulma amekusudiwa kufa, nenda kwenye kaburi, kafukue kaburi hilo, kizike chungu hicho. Haya yanafanyika. Je, Mwenyezi Mungu anaomba hivi? Allah aliposema ud'uni astajib lakum, enyi waja niombeni nitawaitikia, hii ni dua. Na zipo sapuli sapuli, hatuwezi zungumzia kwa kina hiyo. Kwa hiyo inapofikia wakati Muislamu amezungukwa na majanga ya magonjwa, matatizo ya kiuchumi, hali za kutoelewa kunaendelea nini, kinachotakiwa asikate tamaa Muislamu, asikate tamaa Muislamu. Lianna Allah yuhibbu an yara min abdihi an yasalahu milha ta'ami, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda na kuona mja wake anamuomba mpaka chumvi ya chakula chake. Ikiwa Allah anafurahia sisi tuombe kwake mpaka chumvi, je, afya tuliyokuwa nayo imepotea sasa? Je, ukosefu wa biashara au kazi, tunatakiwa tuwe namna gani? Mwenyezi Mungu anataka Muislamu amuombe Allah shasan alai, hata kamba ya kiatu chake iliyokatika. Ya Allah, kiatu changu kimekatika hiki, Allah nibadilishie chingine. Lakini sisi je, tunaona kwamba hiyo inaingia akilini uombe mpaka kamba ya yeboyebo, uombe kamba ya ndala yako? Adam Ilyas Yaqub alayhi salatu wassalam anawaambia wanawe tabia hii ya kukata tamaa, la yayasu min rauhillah, hakuna aliyejawa na tabia hii ya ukataji tamaa isipokuwa anapokuwa mtu amejawa na tabia hiyo, illa alqaumul kafirun, hiyo ni kikosi cha watu makafiri. Kwa hiyo Muislamu asikate tamaa. Muislamu akiwa na sifa hii huenda akaingia kwenye ukafiri, huenda ana sifa ya ukafiri ndani yake.
Wa Sayyiduna Zakaria, nikimalizia nikizungumzia Zakaria juu ya kukata tamaa, ambapo ni jambo zito Waislamu wajiepushe nalo jambo hili kwa namna itakavyokuwa. Zakaria kabura sinnuhu, miaka yake ilienda kuwa mzee sasa, aliishi mpaka kazeeka, hana mtoto, ambalo hili ni jambo wengi wanateleza. Akashaolewa mwanamke kapiga miaka yake 5 ndani ya ndoa hakuna, naye bwana kashaoa kapiga miaka 6 ndani ya ndoa hakuna mtoto. Bana, muda wote huwa tuna mwana sisi, tumeenda hospitali zote, lakini tumeambiwa sisi ema itokee talaka, ema sasa watu wakaangalizie, ama kutokea la kutokea. Lakini tumwangalie Zakaria alayhi salatu wassalam, kabura sinnuhu, kwanza miaka yake ilikwenda kashakuwa mzee. Washaba sha'ruhu, na nywele zake tayari zishaingia mvi, mvi ushatoka. Wa zawjuhu ajuzun aqima, na mke wake naye kashakuwa kizere, kashakuwa tasa, hazai tena. Mwanamke kashafikia miaka kwenda 40 uko na 6 8 50, lile shamba linakwenda kusa rutuba sasa. Kashaingia miaka 50, mwanamke kuendelea mbele, rutuba ya shamba lile hakuna. Kwa hiyo bibi ya Zakaria ajuzun, kashakuwa mzee, aqimun, tayari kashakauka, kuna tena rutuba. Walakinahu lam yai'as min rahmatillah, pamoja na yote haya Zakaria hakutatamana rehma nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhadha yajtahidu fi du'a, ikawa Zakaria ameanza kujitahidi katika dua, anaomba kila uchao, anadua kila uchao, hatta razaqahu Allahu alwalad, mpaka Mwenyezi Mungu akamruzuku nini? Mtoto. Qal Zakaria aliomba dua akisema kumwambia Mola wake, Rabbi inni wahana al'azmu, e Mola wangu, mimi sasa mifupa ishadhoofika, mifupa hii ishadhoofika, ishakwisha, uzee ushanivaa, siwezi tena kulima inavyohitajika. Wahana al'azmu ay dhafat quwwa, nguvu zangu zimekuwa dhaifu. Kama ilikuwa naweza kwenda walking race round 12, sasa hivi hata nusu mzunguko siwezi tena. Wahana al'azmu, nguvu zangu zimeniishia. Washta'ala ar-ra'su shayba, ay washta'ala al-mabidu masudihi, nywele zangu nazo zimeshajaa mvi, ule uzee tayari unaonekana kwa macho. Natembea kuinamia inamia, ndevu nywele zote zimejaa mvi. Walam akun biduaika rabbi shaqiya, lakini hapa hapa Zakaria anamwambia Allah, walam ahda minka illa alijaba, pamoja na hali yote ya uzee hii niliyokuwa nayo, sijakata tamaa kwako kwa majibu kwamba mimi nitapata mwana, sijakata tamaa. Dua zangu bado nazielekeza kwako Allah, dua zangu bado nakuomba wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wala mahida minka illa alijabati fi dua, sijaweza kugeuza tamaa yangu wala sijaweza kukata tamaa yangu kwako, isipokuwa malengo yangu, nia yangu kubwa, natumai Allah utanijibu maombi yangu ya ukupata mwana. Tukumbuke mke wake shakuwa kizere, kashakuwa sasa hazai tena, naye kashakwisha, lakini bado hajakata tamaa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwaje kijana miaka 25, kijana miaka 28, binti miaka 28, 30 akate tamaa eti hawezi zaa, akalazwa kaburini wiki nzima, achimbiwe mwanandani, apelekwe mapangoni, sijui twende Similani, sijui twende Kayabombo, sijui twende Mlungunipa, kote kwa nini huku? Na wakati chumba chake kipo, Atandike musalla wake, apige magoti kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe Allah, wala asikate tamaa. Zakaria alayhi salatu wassalam anamsimulia Mola wake, wa huwa alimun bih, wakati Allah anamtambua vizuri Zakaria, lakini anamwambia Mola wake, Rabb, e Mola wangu, wahana al'adhmu minni, mifupa yangu imekwisha nguvu, uzee ushanivaa. Dua nzito hii. Yani anatakiwa Muislamu ajielezee kwa Allah, ajitoe parawanja kwa Mwenyezi Mungu, sio unainuaga mikono tu kiolelaolela Kiafrika. Mwambie Allah, mimi sasa nimejawa na mapengo hapa, na Allah nayaona mapengo yako. Mweleze Allah aliyakuwa Allah anakujua vizuri, na hawa ndio manabii walivyokuwa. Anamwambia Allah, e Mola wangu, mimi nishakwisha sasa. Kama ilikuwa nikiamka alfajiri ninapojisaidia haja ndogo mkojo unamwagika mbali kule, sasa hivi ni hapa miguuni kwangu mkojo hauruki tena, nguvu zimekwisha. Washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa changu kimejaa mvi, weusi umekwisha uko kichwani, sasa ni white. Walam aku biduaika rabbi shaqiya, pamoja na hali hii ya uzee uliokwisha kabisa, sijakata tamaa kwa dua zangu kwako. Walam taruddani qattun fima sa'altuka bi, naona Allah matumaini yangu ni kwamba hautoniregesha patupu kamwe kwa yale ninayokukusudia na kukuomba. Inakuwaje aliyougua mwezi mmoja wiki mbili akate tamaa na Allah subhanahu wa ta'ala? Bana mie ninasomewa mimi Sheikh, ninakwenda bana, nimefanyiwa ndugu yangu, nimezunguka. Ndio ulipoanza kuzunguka ulianzia wapi? Tumesema as-sabru inda sadamati al-ula, subra ya kweli ni kwenye pigo la kwanza. Ulipoanza ugonjwa mlikimbilia wapi? Mlianzia wapi? Step 1 ilikanyagia wapi? Tumesema subra hakiki ni kwenye pigo la kwanza. Mtihani ulipokuangukia pap, fikra zako ziliangukia wapi kwanza? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ulifukuzia kwenye Qur'ani kwanza? Ulifukuzia kwa Allah tabaraka wa taala kwanza? Ama watu walikimbia, watu wakachinja, watu wakazika, wakafufua, mpaka the end movie ishafika mwisho sasa. Malakul maut kashashuka sasa, ndio anakumbukwa Abu Hasanat. Tufanye nini sasa? Ndio sasa last option, watu wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunamwachia Mungu. Mungu anaachiwa sasa huko, na lau pia ataachiwa huyo Mungu dakika za mwisho, na Allah alete taufiki yake, mtu asimame. Yani muda wote tupata tabu, kumbe ni kwa nini tu hiyo, una kitu ndogo kabisa. Wama qadarullahi haqqa qadrihi wal ardu jami'an matwiyatun biyamini, hawajampa Allah uwezo wake kamili kwamba Allah ala kulli shay'in qadir. Hawajafanya jambo hili Waislamu, na ardhi yote na mbingu zake ziko mikononi mwa nani? Ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ataona pia kwamba badala ya dakika ya mwisho, dakika ya mwisho kasharudi sasa kwa Mungu, kashawaachia, kashachia Mungu. Kwa taufiki yake Allah jambo likawa. Hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo Zakaria anamweleza Allah subhanahu wa ta'ala kwa umri uliokwenda na ana mwana na dawa aliyokuwa nayo ya la ilaha illa Allah na an-nubuwa, anataka akiondoka awe na mrithi. Nani atakayenirithi? Kwa sababu manabii wengi walirithiwa na jamaa zao na watoto wao.
Na hata serikali ingelikuwa inarithiwa, kusingekuwa na upuzi wa fujo duniani, kwamba akishaondoka baba kwenye kiti akashakufa, anaingia mwanawe firstborn. Akishakufa firstborn, hakuna tena mtoto wa kiume, wanakuja wajomba wanaingia. Akishatoka mjomba kinarudi, kusingo na vurugu wala tatizo. Hata manabii wanaomba kuondoka kwangu Allah, nishazeeka mimi nikishakufa, nani atachukua risala hii? Nani atabeba wadhifa huu? Nani atakayetia kiti hiki? Hao ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Zakaria kilio chake kwa Allah pamoja na uzee, anasema kumwambia Allah, wa inni khiftu almawaliya min warai, e Allah, dua yangu naikokoteza kwako hii kwa sababu nina hofu ya atakayenirithi nyuma yangu. Nikishaondoka nani atapata unabii? Nani atabeba risala hii aiendeleze mbele? Hata waganga wanapeana mikoba kwa watu wao, si ndio? Wanarithisha kwamba mimi hata kama nitakufa, lakini kuna mwanao atamchagua ambaye atabeba hiyo kazi. Hata washirikina, hata wachawi wanarithishana. Hata mtu akiwa ni mchawi ataangalia katika watoto wake ni nani atampatia kazi baada yake na atamfanyia training. Na hivyo anatakiwa pia mwalimu awe amechagua katika watoto wake, pia apatikane mwalimu. Hivyo anatakiwa sheikh apatikane mtoto wake aje awe sheikh. Anatakiwa tabibu pia mtoto wake aje awe nani? Tabibu. Itakuwa ni kiyama, eti imefikia sasa Abu Hasanati anakufa watoto wake wa kiume hakuna hata mmoja anafanya kazi ya dawa, hakuna. Haiwezekani. Na ndio sababu tayari watoto wangu wote mnahifadhi Qur'ani kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo Zakaria anamweleza Allah, wa inni khiftu almawaliya, e Allah, hofu yangu kwa sababu ya dua nayokariri kwako, sikati tamaa kwamba utanijibu, naogopa ni nani atakayechukua wadhifa huu nyuma yangu. Wa kanat imraati aqira, pamoja na dua hii Allah, mke wangu niliyekuwa naye huyu hazai, aqira, hazai, kashakwisha. Fahabli min ladunka waliya, Allah nipe kutoka kwako sasa msimamizi. Hapa sasa mke wangu kwisha, mie kwisha, ninachokitaka lete muujiza kutoka kwako Allah, nipe msimamizi anatoka kwako. Sisi tunapooa tunaomba dua kama hizi Waislamu kwamba watoto Allah atakaotujalia iwe ni watoto wa maana, ha? Ama tunakwenda kuwatafuta watoto mapangoni kwenye mibuyu. Kashakosa mtoto miaka 5 6 tayari aenda akasujudu mibuyuni, na msikiti huko hapa msafi, yeah. Msikiti huko hapa, aje asujudu amweleze Allah shida zake, pahali pasafi, aingie kwenye mifereji achukue udhu wake msafi, asome Qur'ani, akimaliza asimame rakaa zake mbili. Ya Allah, sina mtoto miaka 5 sasa hivi. Anashindwa. Anakwenda pahali, vua viatu, ingia kinyume nyume, vua t-shirt hiyo, apewe kani kila kunuka harufu mbaya, nguo zako safi zote uziachie huko tena msituni. Ndugu yangu, akishafika huko sasa atishiwe maskeletoni ya vichwa vya mbuzi, mifupa mifupa ya majibu aliyokufa wenyewe kachukulika funga funga vitambara huko, madudedude ya zamani yamewekwa huko, yani kamba ni Fort Jesus. Pahali pa museum watu waje waangalie vitu vya zamani. Sasa huko ndo kwenye tiba, huko ndo kwenye tiba. Maajabu. Na haya ni mazingira yetu sisi huku, na kila watu wana mazingira yao, kila watu wana yao. Mijikenda wana yao, Asian wana yao, kila mmoja wana mazingira yao. Mazingira hayo yote yanaitwa kwenye kalima la ilaha illa Allah. Watu waache mila zao hizo, Waje kwenye mila la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo Zakaria anamueleza Allah ya kwamba mimi ninachokiechelea Allah ni kupata mrithi wa hii kazi atakayekuja kuendeleza dawa hii ya anbiya, na mke wangu huyu kashakwisha. Ninachokitaka Allah nipatie msimamizi kutoka kwako. Yarithuni, atakayenirithi mimi Zakaria, wa yarithu min ali Yaqub, na arithi ukoo wa Yaqub, waj'alhu rabbi radiya, na umjalie pia naye huyo awe ni mwenye kuridhiwa kwako. Dua hii nzito tunaonyeshwa namna ambavyo hawatakiwi Waislamu kukata tamaa kabisa kwa hali yoyote, kwa mawazo yote, kwa shida zote, Muislamu asiwe na nini? Ukataji tamaa kabisa kabisa. Afahamu kwamba ipo siku Allah atamuitikia dua yake, walau baada hin, hata kama ni baada ya muda gani, Allah ataitikia dua yake. Walamma kana Zakaria bihadha al-imani, na pale alipokuwa Zakaria sasa yuko kwenye imani hii nzito, wa thiqatan fi rahmani, na uchaji Mungu wa hali ya juu kwa mwingi wa rehma Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yaqta rajauhu fi rahmati rabbi, hakukata kabisa matarajio yake kwa rehma za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja anatujia binti mmoja, mama mmoja ametoka Saudia, mgonjwa kweli kweli, mgonjwa kweli kweli, katoka Saudia, katibiwa hospitali kwa Saudia mpaka kashindikana, sasa nenda nyumbani. Mama mmoja kutoka area za checkpoint, anachokihisi ni maumivu, uchungu, yani mwili wake ukiugusa ni kama kidonda mwili mzima, hawezi kabisa. Tulimfanyia ruqya haipungui miezi 3 bila jibu. Katumia dawa zote Abu Sanata anazijua bila jibu. La mwisho tukamwambia, dada, nenda nyumbani tu, kamtegemea Mola wako na unyamaze kimya. Baada ya dua hii na kisomo hiki miezi 3, usiende popote, kakae tu, mwachie Allah, kakae, usiende hospitali wala usiende kusomewa tena kabisa, weka tu. Kwa ukweli alienda nyumbani kwetu, hakurudi. Tukakaa mpaka tukasahau. Takriban miezi 4 mbele alirudi tena ofisini kwetu, baada kama miezi 4 mbele kaja akasema, ustadhi, uliposema nisifanye chochote tena sikufanya, lakini nimepona. Sikufanya lakini ustadhi, nimepona. Hata sasa unaona afya yangu imebadilika, nimeleta mwili wangu, niko sawa. Alirudi kuleta comments kwamba ustadhi, nimepona sasa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu dua ameisikia zamani, kuitikia ana muda wake anaotaka yeye. Wewe ukishainua mkono wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ikawa umejiepusha na mawani, vile vitu vinavyozuia dua kuitikiwa, umejiepusha navyo, dua yako ishafika, bado siku ya majibu. Vinavyozuia dua ni nini? Hakikisha Muislamu, atibi mat'amaka, tengeneza chakula chako, kipato chako kiwe ni kipato halali. Hakikisha kinachoingia mdomoni mwako ni nini? Halali. Hakikisha unachokivaa ni nini? Halali. Hakikisha unachokinywa ni. Ukishatengeneza hapo, dua zako ni mustajabu. Mtume anasema anakuja mtu ash'atha aghbara, anatokea mtu amejaa mavumbi kachoka, yamudu yadaihi ila sama, anainua mikono yake kuelekea mbinguni, ya Rab, ya Rab, ya Rab, e Mola wangu, e Mola wangu, e Mola wangu. Wa mat'amuhu haramun, na huyu mtu chakula chake ni haram. Wa malbasuhu haramun, mavazi yake ni haram. Wa ghudhiya bil harami, na amelelewa kwenye haram.
Fa anna yustajaba la, ataitikiwa vipi? Kwa hiyo tengeneza nini? Chakula, mavazi, na lea jamii yako kwenye nini? Halali. Dua zenu zitakuwa mustajabu. Kwa hivyo Zakaria, nikimalizia, anasema pale alipokuwa sasa Zakaria, imani yake, msimamo wake, dua zake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja ya kwamba kashazeeka, mke wake shakwisha, lakini kabakisha matarajio yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Stajaba Allah subhanahu wa ta'ala faqal, Mwenyezi Mungu alimuitikia Zakaria akasema, ya Zakaria, ewe Zakaria, inna nubashiruka bighulamin, sisi tunakubashiria sasa mtoto. Subhanallah, sasa tunakupa bishara ya nini? Ya mtoto. Nismuhu Yahya, tena mtoto huyu pia jina tunakupa, akishazaliwa jina lake ni nani? Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, jina hili halijawahi patikaniwa duniani kwa yeyote, ni jina mpya jipya, halina mwanadamu yote duniani. Hili jina la Yahya tunakupa Zakaria, halipo ulimwenguni, ni la kwanza hilo. Lakini dua ya muda mrefu pasi na kukata tamaa. Ndugu zangu Waislamu, kukata tamaa ni sifa mbaya sana kwa Muislamu, hatakiwi kuwa nayo. Kwa hiyo Muislamu, mahma kanat almasaib, namna itakavyokuwa matatizo yamekuzunguka, tawakkali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La tanqata rajauka lillah, matarajio yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala yasikatike kabisa. Bakia na dini yako, bakia na msimamo wako, bakia na imani yako na uchamungu wako kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usikate tamaa kufikia pahali banaye, acha nikaombewe. Wapo wanaombewa, si ni kweli? Si tunawaona kwenye runinga mbalimbali na wanatoa ushuhuda pia, wamekata tamaa na Mola wao, murtadun, wametoka kwenye dini yao. Watukufu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongezee imani, atupe msimamo, atuepushe na gonjwa zima la kukata tamaa, atuepushe na gonjwa zima la kukata tamaa. Tuwe na imani sahihi na Mola wetu na tuepushie na ugonjwa wa ukataji tamaa. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa insha Allahu taala kuna swali lolote juu ya maudhui hii au yanayofungamana na ulimwengu wa majini, unaweza kuuliza ndugu yangu Muislam, na kama hakuna swali, Mwenyezi Mungu atubariki, atuhifadhi na atupe afya na atuepushe na masaib ya dunia hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.